Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Muhene Said Rashid, ni naibu katibu wa kampeni na chaguzi wa chama cha ACT Wazalendo. Ndugu waandishi, leo tumewaita hapa kuwapa taarifa zinazohusiana na uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani. Tumeona kwamba mchakato ulianza karibu wiki tatu zilizopita na kuna mambo mengi ambayo yanatokea, tukaona ni vyema tuje tuonane na nyinyi ili tuwape taarifa, ili taarifa hizi muzisambaze kwa wananchi wajue nini kinaendelea. Ndugu waandishi, chama cha ACT Wazalendo kimeweka mgombea, kimesimamisha mgombea katika jimbo la Amani, na kwa mantiki hiyo basi kinafuatilia kwa karibu sana zoezi hili la uchaguzi. Kama ilivyo kawaida katika chaguzi zote zilizopita, katika uchaguzi huu pia, katika hatua zilizotangulia tumebaini madhaifu mengi. Mengi kati ya madhaifu haya yanasababishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani NEC. Ndugu waandishi, moja ya tatizo la NEC ni kukwepa kutekeleza majukumu yake. Inakwepa majukumu yake na kuyasukuma majukumu hayo kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC. Ndugu waandishi, ukweli ni kuwa ZEC na NEC ni tume mbili ambazo zinafanya kazi za kuendesha chaguzi katika pande mbili tofauti za Jamhuri ya Muungano. Kinachoshangaza ni kuona kila tunapowasiliana na maofisa wa NEC ambao kuwa kwa mujibu wa ibara ya 74(6)(b) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndiyo NEC wenye mamlaka ya kuendesha chaguzi za ubunge katika nchi yetu. Tuliandika barua kwa mkurugenzi wa uchaguzi NEC tupatiwe nakala ya daftari la kudumu la wapiga kura. Barua nazo hapa pamoja na majibu yao. Tupatiwe daftari la kudumu la wapiga kura la jimbo la Amani, jambo ambalo tarehe 2 mwezi wa 12 2022 tuliwasilisha malalamiko yetu kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Amani kuhusu kituo cha skuli ya Faraja. Kuna kituo kimoja hapa. Kituo hichi kinatoa huduma kwa shehia ya Amani, wapiga kura wa Amani. Lakini tatizo kubwa la kituo hichi ni kwamba miaka yote katika chaguzi zilizopita huwa Chama cha Mapinduzi pamoja na ikishirikiana na hizi tume huwa naweka wapiga kura hewa ambao sio wapiga kura wa Amani. Wapiga kura hao wanapitishwa kinyemela kwenda kupigishwa kura katika vituo vya kupiga kura. Hili tumeligundua katika chaguzi zilizopita. Tukaona kwamba kituo hichi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tukaomba kwamba kituo hichi kibadilishwe. Karibu na kituo hichi kuna skuli ya Kilimahewa pamoja na skuli ya kwa Mtipura. Tulipendekeza kwamba hivi ndio viwe vituo vya kupigia kura. Sasa kilichotokea sasa, msimamizi wa uchaguzi alitujibu kama ifuatavyo barua hii. Barua ninayo majibu. Akasema kwa mujibu wa sheria na kanuni, sheria ambayo hakunukuu kifungu wala kanuni, hakunukuu kifungu cha kanuni hiyo. Anasema kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inalazimika kutumia vituo vya kupigia kura vilivyoandaliwa na ZEC. Sisi tunavyofahamu, jukumu la kupanga vituo vya kupigia kura chaguzi za ubunge bado liko kwa NEC na sio kwa ZEC. Kifungu namba 5 na kifungu 56 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi vinathibitisha hii kwamba ni msimamizi wa uchaguzi wa NEC ndio anapaswa kupanga vituo hivyo kwa niaba ya mkurugenzi wa uchaguzi.
Ndugu waandishi, jambo jingine tunaloligundua nalohusu udhaifu wa NEC katika uchaguzi huu ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Amani kuwa na usuhuba wa karibu na baadhi ya vyama vya siasa, na usuhuba huu tunaona utaweza kusababisha kuharibika kwa uchaguzi huu. Kwa mujibu wa sheria, mawakala wa vyama vya siasa kabla ya kuingia katika chumba cha kupigia kura wanapaswa kulishwa kiapo cha kuweka siri ya uchaguzi. Katika kulitekeleza jukumu hili, msimamizi wa uchaguzi alifanya ubaguzi katika kufanya hili zoezi la kulisha viapo. Mawakala wa Alliance for Change and Transparency waliapishwa katika ofisi ya NEC iliyopo mtaa kwa Abasi Hussein, lakini mawakala wa vyama vingine vyote 13 vilivyosimamisha wagombea waliapishwa katika skuli ya sekondari ya Dr. Ali Mohamed Shein iliyopo Raha Leo wakati tofauti. Ndugu waandishi, jambo jingine ni daftari la kudumu la wapiga kura. Sheria ya Tume ya Taifa inaelekeza siku 8 kabla ya siku ya uchaguzi, Tume ya Taifa ilibandike daftari ile katika sehemu ya wazi katika vituo vya kupigia kura. Zoezi hili lilifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Daftari kwa sababu kwa mujibu wa sheria wapiga kura wa eneo lile wana haki ya kwenda kulikagua daftari kuona kwamba taarifa zao zimewekwa sawa pale, zipo vitu kama hivyo. Lakini katika kwenda kulikagua pale daftari lile, wapiga kura wa Amani wamegundua madhaifu mengi. Miongoni mwa madhaifu hayo ni kuwepo watu wengi ambao hawajulikani kwa sababu si wakazi wa jimbo hilo. Ushahidi upo. Kuwepo watu wengi ambao wamefariki kwa miaka mingi bado hawajatolewa katika daftari, na kuwemo baadhi ya wapiga kura ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifuatilia ZEC shahada zao za kupigia kura, hawajapatiwa shahada hizo, lakini picha zao zipo pale, na ndio hizo wakati mwingine huwa zinatumika kupewa watu ambao hawana sifa ya kupiga kura katika maeneo yale. Sasa wito wetu, ndugu waandishi, tunaitaka NEC iwache mara moja tabia ya kukimbia kutekeleza majukumu yake na kuyakabidhi majukumu hayo kwa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ambayo ina sifa mbaya katika kuendesha chaguzi. Tunaikumbusha NEC kuwa kitendo cha kuwakilishwa na ZEC kuendesha uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani ni kinyume na sheria, na hali hii ikiendelea, Alliance for Change and Transparency na mgombea wake itakwenda mahakamani kudai haki hiyo. Hitimisho, Alliance for Change and Transparency inaomba wapiga kura wa jimbo la Amani tarehe 17 wajitokeze kwa wingi kwenda kumpigia kura ndugu Mohamed Hamis Mohamed kwa kuwaletea maendeleo katika jimbo hili. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya Furaha FM zamani ilikuwa ikiitwa Chuchu. Wasema kwamba mtawaachia wananchi wafanye maamuzi, lakini sasa leo nazungumza kwamba mtakwenda mahakamani. Uone kwamba baada ya uchaguzi sasa, baada ya kumalizika, hamwezi kwa ikawa kuna tatizo sasa na kusema kwamba sisi tulieleza hivi na tuliwaachia wananchi. Kwa nini labda msipate suluhu sasa hivi kabla ya kuingia kunako uchaguzi? Kwa sababu bora ni kujenga ufa kuliko kujenga ukuta.
Kuna mambo mawili yaliyojitokeza ambayo naeleza hapa. Sisi tunachosema tunaangalia kuangalia hali inavyokwenda. Kwenda mahakamani tunategemea kuwe na jambo limetokea na unapokwenda kwamba hili limefanyika. Na hili suala la kuwaachia wananchi tunasema labda inahusu sana katika suala la kuletwa wageni katika yale maeneo yao. Hili ndio linalowahusu wananchi zaidi, kwamba nini wao wanaweza wakafanya kutokana na suala hili ambalo la kupelekwa wageni katika, si suala kwamba ni la chama. Chama kinaweza tu kwa sababu chama kikasema, kwa sababu kina interest kimeweka mgombea pale, lakini hasa linahusu wananchi Ndio maana nikasema hivyo kwamba wananchi wanaweza kusema haya yameshawahi kutokea katika chaguzi za nyuma, kwamba wamepelekwa wageni katika maeneo pale, wananchi akawazuia na wasiweze kupiga kura. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanahusu wananchi na kuna mambo yanahusu chama chenyewe.
Lakini hapo awali ulisema kwamba kwa kawaida ubunge unakuwa ni watu wa NEC wenyewe, na wao wanasema kwamba NEC wanakwepa majukumu yao na baadaye sanafanywa na ZEC. Sasa kutokana na mkanganyiko huu, licha kwamba unazungumza kwamba haujulikani majukumu, hivi wanafanya makusudi kwa upande wa NEC ama kuna kitu gani hapa katikati?
Mimi ninachokiona ni kwamba kwa uzoefu wangu na uzoefu wa hizo tume mbili ni kwamba naeleza hapa kuna usuhuba mkubwa, ilikuwa ni usuhuba huu nani, lakini kuna ukaribu wa, sipendi kulitumia hili neno kwa sababu siku hizi lina tafsiri nyingine. Zamani ukisema shoga ni mtu ni rafiki, lakini sana wa kike na kike. Sasa kuna ushoga mkubwa baina ya NEC na ZEC ambapo wamejizoesha kupeana majukumu ambayo hata wakati mwingine wanavunja sheria wakiona kwamba kama ni jambo la kawaida tu. Kwa kweli NEC ina tatizo, na tatizo lake kubwa ni hili la kuchukua majukumu yake akaipeleka kwa ZEC. Na hii imetokana kutokana na kwamba wakati wa uchaguzi mkuu NEC huwa hawana, labda katika ku minimize cost ni kwamba wanatumia vile vituo, kwa mfano vituo vya kupigia kura vya ZEC, alafu wakati mwingine wao wasimamizi wanawatumia wale wa ZEC, mpaka ikazoeleka ikaonekana kwamba ili jambo ilivyokuwa wenzetu wanafanya, kwa hivyo na naweza likaenda tu bila ya kupeleka maafisa, kwa sababu inavyotakiwa ni kwamba kwa vile NEC wana uchaguzi hapa, katika kila kituo cha kupigia kura wawe na afisa wao mule, lakini unawatumia maafisa wa ZEC. Na ndio leo katika uchaguzi huu wa Amani unakuta kuna mtu kule ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili la Amani kwa uchaguzi huu mdogo huu, anaitwa Bi Safia. Mimi nikimpigia simu bibi huyo huwa hapendi mwenyewe, huwa na mwita Bi Safia ZEC NEC. Maana yake ukija uchaguzi wa ZEC yeye ni msimamizi wa uchaguzi, ukija uchaguzi wa NEC yeye ni msimamizi wa uchaguzi. Sasa mpaka hujichanganya wakati mwingine, kwa sababu juzi nilipokuwa namuuliza kwamba lini daftari la piga kura litapachikwa katika kuta ili watu wanaenda kuangalia, nilikuwa namtega, na kweli aliingia katika mtego. Alichonijibu kwamba, nikaona hapa ata apply sheria ipi? ZEC wanasema daftari lipachikwe siku 7 kabla siku ya uchaguzi, NEC wanasema siku 8, maana yake tofauti ya siku moja. Sasa kwa sababu wamemchanganya wakati wote yuko ZEC NEC, asema siku 7 kabla ya uchaguzi. Nikamwambia sasa hivi uko NEC wewe, kwa hiyo ni siku 8. Kwa hiyo hii ndio tatizo ambalo linatukumba hapa Zanzibar katika chaguzi hizi.
Uchaguzi mdogo, wapiga kura jimbo la Amani watafanya uchaguzi. Labda mpaka sasa hivi nyie vyama vya siasa ambao mnashiriki kwenye ule uchaguzi mdogo mmepata kukutana na watu wa NEC kujadili mchakato wenyewe na utakwenda vipi?
Tunakutana na tunawasiliana kwanza, mawasiliano yetu ya mkurugenzi hapa nadhani labda kama kaja, sijui lini kaja, lakini tulikuwa tunawasiliana kuhusu kwanza ya kupata ile kopi ya nakala ya daftari ambayo alitupeleka huko kwa ZEC, akasema wao ndio wanaoandikisha, lakini tumeona sheria hapa vifungu vinaeleza kwamba NEC ndio wanaopaswa kuwa na daftari, na wao waliweka, walihifadhi na waliboresha daftari, ambayo yote hayo hawayafanyi. Lakini nikuambie kitu kimoja kwamba NEC bwana, hata ofisi hapa Zanzibar, kama mshawahi kufika kule kwa Basi Hussein, kuna ghala moja kule utashangaa.
Unajua sasa rudi
Ukienda kule kuna ghala ya saruji ndio ofisi yao. Na hiyo ghala hiyo inafunguliwa kwa msimu.
Yaani itokee uchaguzi mdogo ndio ghala inafunguliwa, Bi Safia anakwenda kukaa humo na watu wake wawili basi. Halafu katika huo ushoga ninaosema baina ya ZEC na NEC ni kwamba wamechukua ofisi kule Maisara kule chini kule kwenye kile ofisi ya ZEC, wako karibu. Sasa wameona kwamba wakae pale karibu, itakuwa mipango yao inakwenda vizuri katika kufanya haya mambo. Kwa hiyo kwa kweli kuwapata kwanza ni shida, huwa hawapo, huwa ofisi inafunguliwa kwa msimu. Na siku zilizopita kulikuwa na mzee anaitwa Salum Mgunya, ndio alikuwa kule kwenye hiyo ghala ninakwambia ya kule, naye alikuwa huyo anakwenda yaani wiki moja wiki mbili kabla ya uchaguzi ndio hiyo ofisi huwa inafungwa. Ukimpigia simu akwambia kwa Makunduchi anafanya shughuli zake za. Kwa hiyo kwa kweli hawana ofisi ya kudumu, na tumeshawaambia mara nyingi kwamba hapa nyinyi muwe na ofisi, kwa sababu hii ni ofisi ni public office ambayo inahitajiwa iwepo, iwe inatoa service. Kwa mfano watu wanakwenda na matatizo yao ya hivyo vitambulisho. Kuna watu katika kufanya utafiti katika jimbo hili wana matatizo mengi tu ya kwamba wengine hawajapata shahada, wengine wanataka kuandikishwa, wengine hivi. Sasa waende wapi na ofisi zimefungwa? Kwa hiyo suala la kukutana ni shida, kwa sababu hawana ofisi ya watu hivi hivi tu. Na mkitaka kuthibitisha, subirini uchaguzi wa Amani umalizike, mwende mtakuta ghala imefungwa na kule hawako.
Asante sana. Bado mawili mpaka matatu.
Naam, Bwana Bakari.
Katika taarifa yako unaeleza kwamba kuna dalili ambazo zinajitokeza hususan kituo cha kupiga kura cha pale Faraja, ya kwamba eneo lile wanaingizwa wapiga kura ambao si wazaliwa jimbo lile. Sasa na mara hii kwamba mna hofu ya kwamba pia watasogezwa hawa ambao sio wapiga kura jimbo hili. Kwa nini hamkuweza kutoa taarifa mapema ili ya kwamba hata na nyinyi mweze kujipanga zaidi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, haya yote ambayo yanatokea mpaka sasa, kwa upande wenu nyinyi mtachukua hatua gani ikiwa tume NEC pamoja na tume ya uchaguzi Zanzibar kuna majukumu mengine ambayo sio sahihi, kila mmoja anampandikizia mwenziwe jambo ambalo sio la kwake? Ishia hapo kwanza.
Wengine na Bakari kwamba ili kwa nini hatukutoa taarifa mapema? Kwa kweli tulikuwa tuna mawasiliano yetu na tume za uchaguzi tulifanya mapema sana. Hizi si kwamba ni suala la jana au leo. Tumewasiliana na tume na majibu yao ndio hayo. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kwamba tunajipanga na kuingia katika uchaguzi katika hali hiyo, na taarifa hizi wanazielewa wananchi wa Amani na wamejipanga kuingia katika uchaguzi katika hali kama ilivyo. Na suala la pili kwamba hatua gani tutachukua. Sisi kama chama tulieleza hapa kwamba NEC kukwepa majukumu yao na kupeleka majukumu yao kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuendesha uchaguzi huu ni suala ambalo kinyume na sheria, na tumesema kwamba suala ambalo ni kinyume na sheria, sisi tunaweza kwenda mahakamani na mgombea wetu na akaweza kudai haki. Lakini hatua ya kwamba vipi tutaingia au nini tutakifanya kama chama, hili ni suala la wanachama la wananchi wenyewe, sababu suala la wapiga kura ni la wananchi wa Amani, kwamba wao haki yao ni kuchagua mtu ambaye wanamtaka pale ili waongoze. Sasa hatua gani watachukua ni wao wanachama au wananchi wa Amani.